Mwanafamilia, karibu sana kwa ajili ya kuweza kupata Movie Rewind kutokea hapa Rafiki wa Faida RF Media. Na kwa siku ya leo tupo na habari nzima ya Huba, tamthilia ambayo inafanya vizuri kabisa hapo ulipo na hapa tulipo kwa ujumla. Bila shaka ni tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka ni 2023, lakini mbali na hivyo ni kuweza kujua maana ya Huba ni nini. Huba maana yake ni penzi ambalo yani lina mwaya mwaya, penzi ambalo limekithiri kwa mambo ya hapa na pale, yani ni weledi mkubwa ambao unafanyika katika mapenzi. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaita Huba. Okay, tunaona visa ambavyo vinaendelea ndani ya Huba kwa siku ya leo. Cha kwanza kabisa ni kuweza kumuona Fabrizio akiwa amerudi kwa Kibibi, na hapo kwenye gari akiwa amekaa Fabrizio na Kibibi, Kibibi anamchimba mtu biti, anamwambia yani nitawacharanga vichwa wewe na familia yako. Na watu wanaongea hivyo, basi Kibibi akamuuliza akamwambia ni nani huyu? Fabrizio akamuuliza akamwambia ni nani ambaye unaongea naye? Akamwambia ni Kashakulo. Kashakulo. Na baada ya kumwambia Kashakulo, Fabrizio kama alishtuka, kama umezingatia hivi, akawa anavua miwani kama yani ameshangaa inakuwaje Kashakulo ambaye muda mrefu ashapotezwa, lakini leo hii anachimba biti na Kibibi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya maisha ya Kibibi na kina Kashakulo, lakini pia kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya maisha ya Fabrizio na Kibibi. Kumbuka Fabrizio aliweza kupiga tukio kwa Kibibi na kuweza kuondoka. Alivyoondoka akaenda kwenye kijumba fulani cha kufikia ni village kule, kama alipata hitilafu ya mguu hivi, kwa mara mwisho kumuona akawa anajitibu kwa kutumia njia za asili, kuweka majani, ameponda majani akaweka mguuni pale, lakini leo hii amerudi tena kwenye utawala wa Kibibi. Je, unahisi kwamba Fabrizio alichokifuata kwa Kibibi ni mapenzi kweli, ama Kibibi anamuita Fabrizio kwa sababu anahitaji mapenzi na yeye kweli au la? Nyuma ya pazia kinachoendelea unaweza ukawa ujue, lakini kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba labda Fabrizio baada ya kuona zile Kibibi baada ya kuona zile street za kuweza kuvamiwa kwa mara kwanza mara ya pili ndani ya nyumba yake, basi aliweza kukutana na hali ambayo labda imemlazimu sasa yeye kuweza kuona ni bora awe na Fabrizio ambaye akaona kama kuwa yani ni kama jangili jangili fulani ndani ya nyumba. Nikwambie, kuna muda nikishakwambia kwamba Fabrizio ni mtu ambaye anapiga nondo, lakini pia hata muonekano wake sio muonekano wa sio mtu ambaye yupo romantic, yani yupo mtu ambaye ni ngangani skangaga. Kwa hiyo nini ambacho naweza nikwambia ni kwamba tayari Kibibi akiwa na Fabrizio anakuwa anapata ujasiri fulani ndani ya yeye na Fabrizio. Lakini mbali na hivyo pia tunaona ni Happy anamwambia shoga yake kwamba bwana, unajua Tima anapitia hali ngumu kinoma, lakini shoga yake anaja anamwambia yani yule dada mwache apitie hivyo, yule dada na mdomo anaongea kama kasuku. Je, unahisi ni kwa nini ipo hivi? Lakini ikiwa nyuma Happy alikuwa anaishi na JB baada ya kuweza kumkataa Chidi, ambaye Chidi alishakwenda kumposa kabisa, kwa hiyo anataka kumuoa, akaja akachomoa fuse na kutaka kukimbilia utajiri. Leo hii sasa Happy naye yupo Swazi na wale mashoga zake, na anamwambia shoga yake hivyo, shoga yake anamchomoa fuse, anamwambia mwache apitie tabu sababu dada anaongea kama kasuku. Je, ni kwamba yeye hataki Happy amsaidie Tima au anatakaje? Lakini upande mwingine kumbuka kwamba Tima na Jude wameweza kufilisiwa na Kibibi kwa sababu nyumba ambayo alikuwa anaishi ilikuwa ni nyumba ya Kibibi, lakini pia mitaji ambayo alikuwa anatumia kufungulia zile clubs ilikuwa ni mitaji ya Kibibi. Sasa Kibibi sasa hivi amechomoa fuse, anataka kila kitu chake kirudi kwenye himaya yake, kwa sababu naye alikuwa anaingia kwenye crisis, yani kwenye kushuka ama kuweza kuporomoka kiuchumi. Je, nini ambacho unakiona? Huyu Fabrizio ambaye anajizima data kuweza kwenda na kurudi kwa Kibibi, anahisi yeye ndo ameweza kuwini haya maisha ama naye anajichimbia kaburi ambalo anaenda kujizika mwenyewe? Mambo yanakuwa ni mengi, muda ni mchache, lakini nikwambie tu hii ni Movie Rewind kutoka hapa Rafiki wa Faida, ambapo unapata kuweza kujua mambo kadha kadha. Tunaona pia upande mwingine ni JB akiwa anamwambia Mama Nelly ambaye ni mke wake wa zamani, bwana mtalaka hatongozwi. Ndicho ambacho naweza kuambia. Ni kwa nini? Kwa sababu tayari JB ashakutana na Mama Nelly kitambo mno, lakini baada ya kukutana naye kule kwenye shamba, basi mapenzi yakarudi upya. Sasa hapa Nelly kampeleka mama yake, yani Nelly kamkutanisha mama yake mzazi na mama mkwe wake ambaye ni mama wa Dev. Lakini leo hii JB anakuja anamkandia Dev kwa Mama Nelly kwamba haiwezekani Dev aweze kumuoa Nelly, Dev akiwa ana wanawake wengi kila sehemu ana mwanamke. Kwa hiyo Mama Nelly nini ambacho atakipokea, lakini JB atazidi kukazia hapo hapo, inakuwaje? Huku upande wa pili tumemuona Dev akiwa anapangwa na mama yake ambaye ni Tessa, akaambiwa kabisa ukifika pale wewe kubali kumuoa Nelly. Unahisi nini ambacho kinafanyika? Ni kwamba Kibibi ni mtu wa matukio. Tessa ni mtu wa matukio. Kwa hiyo anataka atumie advantage hiyo kwa sababu ashaona kwamba JB ana hela, lakini pia mke wake naye ana hela. Kwa hiyo ni utajiri juu ya utajiri. Yaani ni kampa kampa tena. Kwa hiyo nini ambacho anakuja kukiona ni kwamba anatengeneza fursa sasa kuweka karibu yeye na familia yeye, familia yake na familia ya JB ziwe karibu, ili mwisho wa siku ni kwamba fuata nyuki ule asali, fuata nzi unajua unaenda kula nini. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mambo ndivyo yalivyo. Sasa je, Devi atakubaliwa baada ya Mama Nelly kurushwa sumu na JB ama atakataliwa? Na kama akubaliwa nini ambacho kitatokea? Na kama akataliwa nini ambacho kitatokea? Sababu Kumbuka kwamba Nelly anampenda sana Dev na Dev akataliwa, nini ambacho kitatokea? Kwa hiyo hii ni Movie Rewind, na nikwambie tu kwamba niutakie wakati mwema. Ni matumaini yangu kwamba kwa namna moja ama nyingine utakuwa umeenjoy sana kile ambacho kinaendelea hapa, lakini usisahau kwamba kuna mambo mengine kadha kadha ambayo unapata ndani ya channel hii. Kuna habari nzima za kimichezo, burudani, hard and soft news, mitindo, lakini pia kuna adventures hapa na pale. Visit Usambara ipo ndani ya channel yako hii pendwa. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema na usiku mwema kwako. Alamsiki.